Watu wengi walitabiri Harmonize aka Konde Boy atafeli baada ya kutoka WCB, huku wengine wakisema Harmonize bosi anuniwi, na wengine wakimwambia amepitiwa na upepo wa kisulisuli. Imekuwaje ametoka WCB? Kumbe alichokifanya Harmonize alikuwa yuko sawa. Hivi unajua Harmonize alipotoka WCB akapata shavu la kuwa balozi wa Sayona Twist? Na je, unalikumbuka dude la Singeli? Hujanikomoa? Harmonize kwa sasa anatamba na Singeli ya Hujanikomoa, ndiyo ambayo inatikisa nchi nzima, huku ikiwa imeweka historia ndani ya siku 3 tu ikiwa ina viewers 500,000, wakati wasanii wengine wakitoa ngoma wanafika mpaka mwezi na viewers 500,000 hawafiki. Sasa Hujanikomoa Singeli ndiyo habari ya mjini kutoka kwa mkali huyo wa Kimakonde. Baada ya Harmonize kufanya vizuri, muda si mrefu atasikika akiwa kwenye singeli nyingine, yuko na mzee wa Bwax, mtoto wa nje ya ndoa. Wawili hao tayari wameshaonekana wakiwa wako studio wakiandaa mziki mwingine wa singeli. Lakini pia wawili hao tayari wameshaonekana Mwanza kwenye uwanja wa CCM Kirumba wakiwa wanajiandaa kufanya show, huku mzee wa Bwax akiwa amepost kwenye akaunti yake ya Instagram, amepost picha pamoja na video ikimuonyesha yuko na Harmonize Konde Boy kwenye picha hiyo. Harmonize singeli inalipa bwana, ama mzee wa Bwax kwa sasa ndiyo msanii ambaye anatesa na wimbo wa upepo wa kisulisuli, na Harmonize ndiye msanii ambaye anatamba na singeli yake ya Hujanikomoa, huku akisema baba mwenye nyumba hujanikomoa. Baba mwenye nyumba ni nani sasa? Huyu Harmonize bwana ametuchanganya sana. Leo hujanikomoa, lakini muda si mrefu atasikika akiwa kwenye singeli pamoja na mzee wa Bwax. Haijajulikana bado mpaka sasa nyimbo ya singeli ambayo Harmonize yuko na mzee wa Bwax ni ya nani, kwamba mzee wa Bwax ndiyo ambaye amemshirikisha Konde Boy au Konde Boy ndiye ambaye amemshirikisha mzee wa Bwax. Hebu tusubirie singeli yao. Harmonize baada ya kutoa singeli yake ya Hujanikomoa amepata mapokezi makubwa sana, kiasi ambacho wasanii wengi wakiappreciate kile ambacho amekifanya kutokana na kubadilika tofauti na mziki ambao alikuwa anaufanya. Lakini pia wasanii wa singeli wakiwa wamempa baraka za kutosha, wakimkaribisha kwenye mziki huo wa singeli, huku wakimwambia kwamba yeye ni msanii anaweza akafanya mziki wowote. Lakini baada ya Harmonize kuachia Hujanikomoa singeli, kumekuwa kuna gumzo, baadhi ya wasanii wa singeli wakimkataa na wakisema kwamba amevamia mziki wao wa singeli, hivyo wakimwomba msanii Harmonize aka Konde Boy awaachie mziki wa singeli. Je, Harmonize aka Konde Boy amevamia mziki wa singeli? Na kama amevamia ndani ya siku 3, amefanikiwa kuwapata viewers 500,000 kutokana na singeli yake ya Hujanikomoa. Je, maneno ambayo yanasemwa na wasanii wa singeli yako sawa au ndipo tunapotafutia kiki ili tuweze kuyafanya matumbo yetu ya ungurume kila leo? Mzee wa Bwax bwana, kutokana na ile picha ambayo ameiposti pamoja na video ikiwa inamuonyesha yuko na mkali huyo wa Kimakonde, inaonekana kwamba ni project ambayo iko serious. Maana moja ya picha hiyo ikimuonyesha kwamba mzee wa Bwax yupo katikati ya mabodyguard wa Harmonize akiwa anaonekana anatoka sehemu fulani na kuelekea sehemu nyingine. Hichi ni kitu ambacho kiko serious. Lakini je, Harmonize mziki wa singeli ambao ameamua kuufanya, je, anatunga mashairi yeye mwenyewe au anatungiwa? Maana tumependa kuona mziki wa singeli jinsi ambavyo wasanii wenyewe wa singeli wakiwa wanaimba, umeonekana ni mziki ambao ukiwa una maneno fulani ya kiuni, Maneno ambayo yanapatikana kule Uswahilini. Na hata ukisikiliza nyimbo nyingi za Mzee wa Bwax unaona kabisa kuna maneno fulani ya kiuni. Sasa je, Harmonize Hujanikomoa Singeli ni nyimbo ambayo ametungiwa yeye mwenyewe au ni nyimbo ambayo ametungiwa na msanii wa Singeli? Sisi kama Shingo TV tutajaribu kumtafuta Harmonize tuweze kupiga naye story ili aweze kutuambia mziki wa Singeli ambao ameamua kuufanya, anatunga yeye mwenyewe mashairi au kuna mtu ambaye anamshika mkono kumtungia hayo mashairi. Ifahamike Harmonize baada ya kutoka WCB neema zimekuwa nyingi. Baada ya kupata shavu la Sayona Twist, bado kuna mashavu na mikataba mingine na makampuni tofauti yanafata. Tujiulize tu, je, Harmonize kama angeendelea kuwepo WCB, mashavu haya ambayo anayapata angeyapata au inakuwaje? Lakini ikumbukwe WCB kuna mchanganyiko wa wasanii wengi sana. Hivyo Harmonize bwana ni kama Nyerere vile, ameona mbali. Baada ya kuona kama tupo wengi kama kumbikumbi, akaamua kutoka kwenye lebo hiyo ya WCB na kuanzisha lebo yake ya Konde Gang, lebo ambayo inafanya vizuri, lakini bado ikimjumuisha yeye kama msanii kuwa jeshi la mtu mmoja, huku akijiita jeshi. Sasa swali la kujiuliza, wenzetu wa upande wa pili wataweza kushindana naye au ndio wamefeli? Maana maneno ya chini chini yakiwa yanaendelea, baadhi ya wasanii wa kundi fulani wakiwa wanamtupia maneno msanii huyo Harmonize, wakimwambia kwamba pale ambapo ametoka amepiga teke fuko la hela. Lakini Harmonize, ni kweli kwamba pale ambapo ametoka amefeli au inakuwaje? Mbona tunaona kama kuna mashavu mengi ambayo anayapata akiwa amesimama yeye kama yeye, lakini kama angeendelea kuwepo chini ya mtu, haya mashavu inaonekana asingeyapata. Hiyo ndiyo tafsiri rahisi. Mashabiki wa Konde Gang na mashabiki wa Harmonize, mmeshaenda kuisikiliza na kuiangalia video ya Hujanikomoa ya Harmonize? Kama bado, niwaombe mashabiki wote ambao mnaupenda mziki mzuri, mziki wa Singeli, kwamba mnatakiwa mfanye mwende kwenye peji ya Mzee wa Bwax, mwende mkacomment kwa wingi, lakini pia mpite kwenye peji ya Instagram ya Harmonize ili muweze kujionea kile ambacho kinajiri. Kwa sasa tunasubiria Singeli yao tuone, je, ni Singeli ambayo inaweza ikawafanya mashabiki washtuke au ni Singeli ambayo itakuwa ni Big G? Lakini Harmonize, mimi bwana nimekupa vyeo vyote, maana ile Singeli ya Hujanikomoa ni Singeli kali sana. Lakini hata mimi pia baba mwenye nyumba wangu hajanikomoa. Nikupe hongera nyingi, maana kitu ambacho umekifanya ni cha tofauti na ni kitu ambacho mashabiki wengi hawakutarajia. Lakini pia Mzee wa Bwax, yeye wewe si maarufu sana kwenye mziki wa Singeli, niombe hiyo ngoma ambayo inakuja kati ya wewe na Harmonize, tunatarajia itakuwa ni ngoma kali sana kama ile ya upepo wa kisulisuli, unaringa unaringa una nini. Kwa hiyo tutegemee mziki mzuri wa Singeli ambao unaandaliwa na wasanii hawa wawili, mashabiki wa Konde Gang na mashabiki wa Mzee wa Bwax. Kwa sasa ni mapacha, lakini mashabiki wa pembeni wakiwa wanaonekana kununa, na kila siku ni vijembe ambavyo vinapigwa vya chini chini, huku wengi wakimwambia Harmonize yeye ameshafeli. Lakini ili povu ambalo limekuja juu, baadhi ya wasanii wakongwe wa Singeli wakimtaka Harmonize aachie mziki na aachie ngazi kwenye mziki ambao ameuvamia. Je, ni kweli Harmonize amevamia mziki wa Singeli au ni chokochoko ambazo zinaendelea baina ya mashabiki hao wa Kongo? Sasa mimi nawaachia nyinyi majaji, mashabiki wa Harmonize na mashabiki wa Mzee wa Bwax, mjaji Singeli ambayo inakuja, Harmonize ataonekana amevamia mziki wa Singeli au ataendelea kufanya vizuri kama Singeli ya Hujanikomoa? Mimi naitwa Mecho Friday.
Ukiniita Mswahili safi inakuwa fresh. Tukutane wakati mwingine, halamsik.